Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, katika moja ya jambo jema zuri lenye kupendeza ni kwa Muislamu kuisoma na kuifahamu Qur'ani. Na alhamdulillah, katika dunia yetu ya sasa tulionayo, jitihada kubwa sana imekuwepo katika kuhakikisha watu wanawahifadhisha watoto wao Qur'ani. Lakini haitoshi kuwahifadhisha Qur'ani wakageuka kama kasuku wanaosema maneno ambayo hawayafahamu. Inatakiwa waihifadhi Qur'an, waijue Qur'an, waitumikie Qur'an, wafuate maelekezo ya Qur'an. Huko ndiko kutakuwa ni kuisoma Qur'an. Lakini asigeuke mtu kama kasuku ambaye anaweza kusema maneno asojua kile anachokifanya. Katika hadithi iliyopokelewa na Umar bin Khattab radhiyallahu anhu kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, inna Allaha yarfau bihadha alkitabi aqwaman, kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala huwanyanyua watu kutokana na hichi kitabu, yani Qur'an. Kuna watu Allah subhanahu wa ta'ala atawainua daraja zao, vyeo vyao, yani hawa watapata kheri nyingi katika maisha yao ya dunia na kesho akhera kutokana na kuifahamu Qur'an. Lakini kuifahamu Qur'ani kwa vitendo, sio tu kama wewe ni msomaji mzuri wa Qur'ani, wewe umehifadhi sana Qur'ani, lakini mabaya yote unayo wewe, machafu yote unayo wewe, haitosaidia. Utakuwa wewe na kasuku hamna tofauti. Akaendelea akasema, wayadhau bihi akharina, na itawaangusha hii Qur'ani wengine kutokana na kuijua hii Qur'ani, kuisoma hii Qur'ani, lakini kuto kuifanyia kazi. Ndugu zangu katika imani, kama tulivyotangulia kusema, hakuna jambo bora kama mtu kuijua Qur'ani na kuifanyia kazi, mtu kuisoma na kuihifadhi Qur'ani, lakini ukafahamu yale unayoyasema, ukayafanyia kazi, ukafuatana na makatazo yake, ukayafuata maamrisho yake, huko ndiko Qur'ani itakupandisha daraja. Lakini ikiwa we ni msomaji Qur'ani, umehifadhi Qur'ani, lakini we ni mlevi, we ni muhuni, we ni mchafu, Qur'ani itakuwa haifanyi kazi katika kifua chako, na badala hii Qur'ani kukupandisha daraja, hii Qur'ani ndio itakuteremsha, kwa sababu hii Qur'ani yenyewe itakulani. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe wenye kuihifadhi Qur'ani kwa vitendo, na Allah Subhanahu wa Ta'ala asitujalie katika tutakaohifadhi Qur'ani katika midomo yetu na ikawa vitendo vyetu havifanani na matendo ya Qur'ani. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.